Bwana, mambo vipi? Benito Mchizi Kichizi, ni time nyingine poa sana Get to Know ya Dozen Selection. Mwanamuziki Aslay ametunikiwa tuzo ya dhahabu na YouTube baada ya kufikisha wafuasi milioni 1 kwenye chaneli yake. Na hiyo tuzo ni maarufu sana. Baada ya kufikisha watazamaji 100,000, kuna tuzo ambayo mwanzo anapewa. Lakini pia baadaye inafuata mbele zaidi, ukifikisha watu milioni 1, kuna tuzo ya dhahabu ambayo maarufu kwa jina la Gold Creator Award, ambayo Aslay time hapa kapewa. Kwa muda mrefu sana amekuwa akisota sana kwenye channel yake ya YouTube kuweza kufikisha hatua kubwa kama hii hapa. Kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti akituonyesha hiyo tuzo ambayo ameweza kupewa na YouTube na barua ambayo ameweza kukabidhiwa. Na hii ni mwanzo mzuri ambao aliweza kutupatia kwamba ametimiza miaka 10 kwenye muziki, lakini pia ana ngoma 100. Unajua zile ana ngoma 100 kwenye muziki wake na ameanza kuziachia kwenye page yake ya Instagram, kwenye channel yake ya YouTube. Ukienda utakuta vizuri kabisa vile ambavyo Aslay yuko moto time hii hapa. Kwa hiyo mimi nakufahamisha tu kwamba kwenye wasanii ambao time hii hapa wana wafuasi milioni 1 pale YouTube, Aslay ameingia kwenye hiyo listi na amekabidhiwa tuzo kabisa na YouTube. Anafahamika vizuri kabisa. Time hii hapa, nenda kwenye channel yake ya YouTube utakuta kazi nyingi ambazo ameanza kuziachia kwenye zile ngoma 100 baada ya kutimiza miaka 10 kwenye muziki wa Bongo Flava. Anajiita Bongo Flava na ana deserve kuwa Bongo Flava kwa sababu muziki wake ni wa kibongo bongo kabisa, hajawahi kuvuka kwenda sehemu nyingine zaidi. Najua umeweza kuenjoy. Tazama time hii hapa, hizi picha unaziona, hii ni tuzo ya mtu mzima Aslay ambayo akabidhiwa na YouTube, tuzo ya dhahabu kufikisha wafuasi milioni 1.